Ni kawaida sana na imezoeleka kwa watoto wengi kuwaaminia baba zao kuwa wanaweza kuushinda kila ugumu unaowakumba, yaani hao watoto. Na kwa sababu hiyo utamwona mtoto akimwambia yeyote anayemchokoza kuwa nitakusema kwa baba. Hata hivyo, kipo kisa cha pekee cha nyuki na mtoto wa miaka 2.5. Hapo ndipo nilielewa zaidi vile imani ya mtoto ilivyo kwa baba yake. Siku moja majira ya asubuhi, nilimshuhudia mtoto aliyekuwa amepewa chai ili anywe. Wakati akiwa anakunywa chai, alikuja nyuki na kuanza kumsumbua. Ghafla mtoto akatupa chini kikombe cha chai na kuanza kulia. Alipiga yowe na kukimbia huku akisema, "Nyuki imening'ata, nitamsema nyuki kwa baba, baba akija nitamsema." Tukio hilo lilinifunza jambo muhimu sana ambalo lina msaada pia kwetu tunapokuwa tukiuangalia ukweli wa maisha ya hapa duniani. Sikiliza, ni nani unayemwamini katika maisha na kumtegemea? Mtoto anamwamini baba kiasi kuwa anamshtaki hata nyuki kwa baba yake. Ni vyema muamini Mungu na kumtegemea, kwani ni yeye pekee anastahili hilo katika maisha ya hapa duniani. Ndiyo, wanadamu wanaweza kubadilika na wengine wanaweza kukusaliti. Wamejaa madhaifu na mapungufu, wanakosea, wanakata tamaa na wanaweza kuanguka. Kuwaamini wanadamu ni jambo la hatari, kwa maana wanaweza kukuangusha na kuangusha matarajio yako juu yao. Ni vyema uwapende tu wanadamu, ila usiwaamini na kuwatumainia wanadamu. Imani za watu wengi zimekufa kwa sababu wapo watu waliwatumainia na wakaonekana kunena, kutenda na kuenenda kinyume na matarajio yao. Mfano, mtu alimwamini kiongozi wa dini, lakini kiongozi alipotenda kosa, mtu huyo aliacha kabisa hata na kusali. Kuwaamini wanadamu ni kujichezea mchezo mbaya. Wape muda, nawe jipe muda, ndipo utagundua ukweli wa jambo hilo. Kiukweli, wanadamu wanapaswa kupendwa na kuheshimiwa, lakini sio kuwaamini na kujenga matarajio yako juu yao. Mwamini Mungu. Mungu pekee ataweza kubadilika. Watu wanaweza kubadilika. Yesu akitambua ukweli huu aliwaambia wanafunzi wake, mwaminini Mungu. Marko 11:22. Imani kwa Mungu itatuwezesha kutenda mambo makubwa kwa utukufu wa Mungu. Tena inakuwa ni nanga ya kutushikilia katika bahari yenye mawimbi makali, ili tusisombwe hata kuzamishwa na pepo kali zinazovuma. Hatari inayoikabili dunia leo ni kwa sababu watu wameondoa imani zao kwa Mungu na badala yake wameziweka juu ya watu na vitu. Wanadhani uzima wao uko katika vitu. Ni hatari zaidi. Wamemsahau Mungu ambaye anazimiliki pumzi zao, na kwamba kama akisema hakuna kuendelea, ndivyo inavyokuwa, hakuna anayeendelea. Matokeo ya wao kutokujenga imani zao kwa Mungu ni dhahiri, yamekuwa ni kufadhaishwa, kuumizwa, kukata tamaa, kuaibika, kulia na kufa, hasa pale ambapo wale watu waliowaamini walipobadilika au kufa, au pia na pengine mali zao walizozitumainia zilipoisha. Ndiyo, hata mali zitaisha, kwa kuwa hazina hakikisho la kudumu. Hivyo hata siku moja zisikupe kiburi, nawe ukajiona kukamilika bila Mungu. Mwamini Mungu sasa na umtegemee.
Hebu mkabidhi njia zako, mkabidhi mawazo yako, naye atakuthibitisha. Huu ni wakati wa kumwamini Mungu, wala sio vitu wala watu. Ni hapo pekee hatutababaika hata pale watu wanapokwenda chini ya kiwango tulichotarajia. Usiuamini uwezo, kalama, mali, wazazi, rafiki, moyo, nguvu, tamaa, haki wala chochote kilicho chako. Vyote vinaweza kukuangusha wakati fulani. Badala yake mwamini Mungu, yeye pekee asiyebadilika, hata mazingira, watu na vyote vinapobadilika. Mwamini yeye aliye mwaminifu, na tena aliamini neno lake lililo kweli daima. Hatuna muda hata kidogo katika hili pia. Hatuna muda wa kukawia. Tumwamini Mungu sasa. Tumwamini sasa. Yeye ni zaidi ya suluhisho ikiwa tunatafuta suluhisho. Ni zaidi ya daktari ikiwa tunatafuta uponyaji. Ni zaidi ya maji ikiwa tuna kiu. Ni zaidi ya mwalimu ikiwa tunataka kujifunza. Yeye hana mipaka. Atakuwa vile atakavyokuwa. Basi tuanze na yeye. Mungu ni baba yetu anayefaa kuaminiwa kwa nguvu zote, uwezo wote, akili zote na roho yote. Hii ni imani juu ya Mungu, uwepo wake na uhakika katika ahadi zake, ikiwemo za kulinda na kuokoa. Ni kwa sababu hiyo hatufungi hirizi ili kuzuia wachawi, kwani kwa imani anatulinda hata tuupate wokovu. Ni imani juu ya yule tuliyempa hatima zetu. Hii ni imani ya kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani kwa Mungu wetu. Hii ni AwuuTV. Mungu akubariki sana. Kumbuka kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila somo jipya linaporushwa. Na pia usiache kushare kwa watu wengine, lakini pia kukomenti na kulike pia. Uwe na wakati mwema.